Nilikuwa ninaongea na watoto wa mzee Moses Kulola. Nilipata neema ya kuzungumza nao na nilifanya kipindi fulani hivi. Anasema Mungu alikuja akamwambia mzee Moses Kulola, akamwambia hivi, ninakuondoa duniani usije ukaona uharibifu wa kanisa ukaja ukanajisika. Maana ndani ya kanisa kuna watu wabaya wameingia. Leo tunapotazama kanisa, sio lile kanisa la kina mzee Moses Kulola. Leo tunapoitazama TAG, sio TAG ile ya kina Lazaro. Ni dunia umejaa. Maana yake nini? Kuna watu wameingia, wamelizima neno la kweli, wameruhusu mapenzi ya mwanadamu yatamalaki katika kazi ya Mungu. Ni tatizo. Neno limekuwa adimu. Huko ndiko tunashuhudia wavaa nguo vimini wako hapo, suruali wako hapo, za ovyo wanawake. Huko ndiko watu wanashindana na magari. Nimenunua gari. Amenunua gari, amenunua gari gani? Ngoja na mimi nipate mshahara. Anaenda anatungua gari. Ukiangalia kanisani ni magari, watu wanashindana magari. Juzi nilikuwa naona pale wanapiga minada, anasimama tu mtu, tunahitaji kama milioni 100. Kwa hiyo simama baba fulani, baba fulani akifika, unamtolea shilingi ngapi Mungu? Namtolea milioni 10. Watu pa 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 pa. Sadaka ambayo ni siri iko madhabahuni wazi. Mungu anasema unapotoa sadaka hata mkono wako usifanyeje? Usijue. Kwa hiyo familia ya fulani na familia ya fulani wanaanza kuvimbiana vifua ndani ya kanisa. Mimi ndio kanisa linanielewa. Mimi kanisa ndio, yani mimi ndio mtoaji wa kanisa hili. Yani mimi, yani na watoto wanajua kwamba yule ndio anategemeza kanisa. Niwaambie hapa ndani ya kanisa, nani anajua kuwa, yani unaweza ukasema fulani ndio anategemeza hili kanisa hapa kanisani? Huwezi kujua, kwa sababu tumewaweka wote katika matabaka sawa. Una hela, una hela, wote ni sawa. Na hatuwezi kuruhusu mtu asimame hapa, nitatoa shilingi fulani, kasemee huko. Nawaambiaga njoo ofisini huku nikuone mimi, nikujue mimi kwamba wewe ndio unatoaga. Kwa sababu sadaka ni siri. Na hiyo imefanya kuwa watu kuwa na viburi ndani ya kanisa na kuruhusu watu wenye pesa waliue kanisa. Wewe unadhani kanisa linauliwa na watu gani? Wenye pesa, watoto ambao wazazi wao wana pesa. Utamwambia nini baba mtoto ameingia na kakimini kanisani, baba yake amepaki V8 nje pale. Umfuate umwambie, mzee, watoto wako wavalishe vizuri. Kama sio roho wa Mungu unaye, huwezi kusema hivi. Kwa hiyo wao watoto wakubwa hawa walioingia kwenye haya makanisa ndio wameua makanisa. Kanatoka Ulaya huko kako uchi uchi, kanaingia mpaka kanisani. Kanakaa humo, kanajishaua shaua Kiingereza kingi, takataka zote hizo. Wanaua kanisa. Roho wa Mungu anaondoka, wanabaki na mapokeo. Sisi ni dini kubwa, dini kubwa. Dini ya wapi? Mungu anajua dini. Mungu hajui dini, Mungu anajua watu waliookoka. Kwa mtabaki na majina makubwa duniani, lakini mbinguni Mungu anaona mbona hawa siwajui, kwa sababu Mungu hajuani na dhambi. Akamwambia na kutoa usije ukaona uharibifu katika kanisa. Ndio hapo baada ya kuondoka watu wakaanza kupelekana mahakamani. Maaskofu wanatoana roho, sumu wananyweshwana, mambo ya ajabu. Uwezo ukasema ukasikika. Nataka niseme kanisa, jiokoeni katika kizazi hiki kilichopotea. Wachungaji, kimbieni mjiokoe. Msikae kwenye level, hatuko tena kwenye level za zamani. Eti kwamba niitwe kanisa fulani, watu wakipita pale wana EAGT ndio waingie. Hiyo biashara hamna. Watu hawatatafuta majina ya kanisa, watu watamtafuta Yesu. Nawaambia ukweli, tafika mahali makanisa yatakosa watu, watu watatafuta jina la Yesu, sio makanisa, sio majina ya makanisa. Ukigusa tu mtu kidogo anakuambia mimi dini yangu fulani. Dini yako wapi wewe, takataka hizo? Tafuta kumjua Yesu. Tafuta kuishi maisha yanayompenda, anayopenda Yesu. Litafute neno la uzima, kaa nalo. Bwana hatakuja eti pangeni msururu TAG, pangeni msururu EAGT, pangeni hakuna hiyo. Yaani inapigwa ile baragumu mara moja. Mtu yuko nyumbani haitwi kwa sababu ya kanisa lake, anaitwa kwa sababu ya utakatifu wake. Anaondoka phew. Shida leo hii kupambana, kugombania vyeo, kugombania majina makubwa makubwa. Uniite askofu, mimi ni bishop, doctor, professor. Mtu mmoja akaniambia, usiniite sasa hivi hivyo, mimi sasa hivi ni doctor. Nikamwambia wewe doctor wa wapi wewe? Mimi nimesomea Biblia, mimi ni doctor wa Biblia. Nikamwambia wewe vipi wewe? Wapi Biblia ilisema kuna madokta wa Biblia? Wapi? Hivi vingine tunajichomeka chomeka tu. Oh, mimi professor. Wa wapi? Kama watu wangejiita maprofesa, ni mitume waliokaa na Yesu wanamuona hivi.
Sasa wewe sasa hivi chafukunuka una eti mimi professor. Mimi ndio maana hata vishule shule hivi vya theology nilikataa kuvisoma, ni vya kijinga. Mtu aliyeokoka huwezi kukimbilia kusoma theology. Alafu ukitoka pale mimi doctor. Wa wapi wewe? Kaa chini, nyenyekea. Unapojiita mimi professor unajikweza na Mungu anakushusha hivyo hivyo. Unatembea na kamkoba tu, mimi professor. Mbinguni hatutaingia na uprofesa. Utasoma Biblia itakaa kichwani. Kama hautayaishi yale uliyoyasoma ni bure. Watakusimamisha hapa, haya hubiri, unahubiri Biblia yote iko hapa. Usipoyaishi hayo, kwa heri. Yesu atakuwa na msaada na wewe. Maana atakwambia hata shetani Biblia anaijua. Si unakumbuka pale tulibishana naye pale. Geuza jiwe. Imeandikwa. Kwa hiyo kushika Biblia, kuiweka kichwani na usipoitendea kazi ni bure. Bwana atusaidie sana. Kuna mtu mwingine anaweza akasoma neno hapo akasahau liko wapi, lakini akaishi lile neno, huyu atamuona Mungu. Huyu atamuona Mungu. Ya tunakaa hapa ni vizuri kukalili neno, lakini ulikalili na uliishi. Haleluya. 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 Kuna milevi iko huko inalewa na Biblia iko hapa. Mizinzi. Anazini na mke huyu, anazini na yule, na Biblia iko hapa. Na ukimkuta anakuambia neno la Mungu mpaka unakimbia wewe ambaye unajitahidi kuwa mtakatifu. Sasa Mungu ni wa haki. Mungu anataka watu waliishi neno. Neno liwe kwenye maisha yao, lisiwe kichwani, liwe kwenye maisha yao. Ukitembea hivi ni neno hilo. Ukikaa hivi ni neno hilo. Mtu akija kukuongelesha unamjibu, ni neno hilo linajibu. Yaani neno liwe maisha. Unanisikia mrokole? Unanisikia mrokole? Unayetaka kwenda mbinguni, unanisikia? Ndio maana kila nikikaa kufikiri Roho Mtakatifu, kuangalia Biblia, yaani wewe unadhani siyaoni maandiko ya baraka? Nayaona. Nayaona. Na ninaona kabisa kwamba nikihubiri haya mambo yanaenda. Na nikiwa na sarakasi humo, nikiwapanga watu wangu watano hivi, nikamtoa Kigoma moja, nikamtoa Iringa, nikamwambia Bwana, ukimaliza tu ile kazi yangu nitakupa milioni yako moja. Mtu alikuwa analima kibarua kule, unamleta huku aje tu aigize tu. Maigizo yapo. Maigizo yapo? Yapo. Bwana asifiwe sana. Unamleta mtu aigize. Njoo bwana, njoo. Njoo. Njoo, njoo hata wewe. Sasa wewe bwana, tumekubaliana bwana, wewe unakuja kama kiwete. Yaani mguu wako mmoja kama unajua ile upige hii, sisi tulikuwa tunaigizaga zamani. Unaweka mfuko hivi na unapiga. Wachungaji wanapanga kabisa namna utakavyoingia. Ni ukosefu wa neno la uzima. Ndio maana watu wamekuwa wahuni. Kwa hiyo wewe utaingia hivyo kwenye ibada, utakuwa kule nyuma, alafu we sasa ndo nenda pale nyuma na kuita. Ndivyo yanavyofanyika. Ni rahisi tu, lakini watu hawataona mbingu tukiamua kufanya hivi. Sema amina. Sema amina. Kuna kitu Mungu ananiambia. Kuna bwana mmoja alipigwa na jini kwenye mguu wake wa kushoto. Kama uko hapa kimbia mbele. Sasa hapo unatembea vizuri, hujui kuigiza wewe. Safi sana. Roho wa Mungu ananiambia kwamba ulikuwa unafanya kazi katika kiwanda fulani cha sukari. Alafu siku moja wakati unatoka kwenye ofisi, wewe ni meneja, ulikuwa meneja, ghafla ukapata hii hali. Ni kweli si kweli?
Ndio baba, kweli.
Sasa bila kupoteza wakati, inuka. Nyosha mguu. Kimbia mpaka kule. Tayari. Watu wa kaa tu mtu wa Mungu pale. Ni kwa sababu mnajua nimefanya hivi, ila kama hamjui haya mnayapokea vizuri sana.
Haya mnayapokea vizuri sana, na mkimaliza pale nimeshamweka mhasibu ambaye ana bahasha za kujaza fomu na sadaka ya tangia unazaliwa. Hao wenzangu walishatembea tembea makanisa wanajua. Mnasikia nyinyi watu wa Mungu? Mnasikia? Ndivyo ilivyo. Watu wamejazana kule. Mtu anakuja pale analeta wanawake kama saba. Nabii, mimi nilikuwa sizai. Ameshakapanga na katoto pale. Vimepangana yeye na katoto. Mbe bwana, mimi mwanangu naenda kutafuta ugali. Si unaona maisha yalivyo hivi. Nabii, nilipokuja kwako ndio Mungu alikutendea nini? Sema haraka haraka, muda unaenda. Maana wamepangwa watu wengi. Na kuna wengine wanakuwa mle wamewekwa pale. Nasema nyinyi kaeni mbele, nikipuliza mnaangukiana huko. Hayo yote ni kwa sababu wale watu wanaingia kwenye kazi ya Mungu kwa mapenzi yao wenyewe na sio kwa mapenzi ya Mungu. Watu walioitwa na Mungu wanaogopa hata kufanya uongo mbele za Mungu. Yaani unakuwa mwoga. Huwezi, yani hata wazi hilo. Unaliwazia wapi? Unaogopa, unasema huyu mwenye kazi ananionaje? Nikifanya huu ujinga atanionaje? Ndio mpango. Wakishatoka pale wanakutana kule Serena wapi? Wanasema sisi tuko hapa bwana, tunakula maiti ya kuku hapa. Maiti ya kuku. Sasa huyu anayeongea uongo hivi atakuhubiri habari za Yesu? Huyu anayehubiri hivi atakwambia habari za kwamba Kristo anarudi kulinyakua kanisa? Hawezi. Kwa sababu huo muda yeye hana. Arudi haraka Yesu wakati hafu ashindwe kupata kusudi la hela zake alizozipanga. Kwa hiyo hawezi kukwambia hayo mambo. Yeye mwenyewe hataki Yesu arudi haraka. Akusanye kwanza hela za kutosha.